Hongereni sana kwa uteuzi huo mkubwa ambao mmeupata. Lakini la pili, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana mkuu wa mkoa anayeondoka pamoja na rasi ambaye wanaondoka. Hawa wanastaafu kwa hiari, lakini wanataka nafasi nyingine. Na sisi tuliposikia, kwa sababu tumeshirikiana nao vizuri sana na wamefanya kazi vizuri sana kule bungeni, wakati tunaondoka kuna viti tumeweka alama kwamba hiki ni cha Mheshimiwa Chongolo, hiki ni cha seneta. Kwa hiyo viko viti pale. Kwa hiyo sisi nawatakia kila laheri kwenye hilo. Na zawadi zetu sisi za kibunge ni za special, kwa hiyo tumeziandaa special. Tutaonana sisi wenyewe kwa utaratibu wa muhimili wa bunge tutakavyowapa zawadi zenu. Lakini niseme mkoa wetu wa Songwe umejengwa vizuri sana, mmeuongoza vizuri sana. Ni mkoa ambao ni mchanga, ni wa mwisho kuanzishwa, lakini tumepiga maendeleo makubwa na kwa kasi kubwa. Nakumbuka tulikotoka wakati wanaanzisha mwaka 2016, hata hili jengo halikuwepo, hata kiwanja hakikuwepo, lakini mpaka leo sasa tunajidai kwamba ni mkoa wenye maendeleo makubwa kwa kazi kubwa ambazo mmefanya, kuanzia waliokuwepo mpaka nyinyi mnaoondoka. Kwa kweli mkoa mmeutendea haki, tunawapa pongezi sana. Ndugu zangu, niseme kwa mkuu wa mkoa unayekuja, ni mkoa wa kimkakati kwa sababu hili ndio lango la SADC. Kwa hiyo nchi zote za SADC nyingi zikitaka kuja huku zinapitia hapa. Mizigo ya SADC inapitia hapa. Utaweza ukaona namna huu mkoa jinsi ulivyo wa muhimu. Nafikiri hata Mheshimiwa Rais alipokuwa anatafuta mkuu wa mkoa, aliangalia ni mkuu gani wa mkoa anayeweza kuongoza mkoa wa kimkakati, akakuona wewe. Kwa hiyo wewe ni wa kimkakati. Na mimi na uhakika kwa sababu wewe ni wa kimkakati, hata sisi wabunge tutakupa ushirikiano wa kutosha sana, hasa mwezi huu uliobaki huu mmoja. Lakini ya pili, hata baada ya pale, hata kama hatutarudi, bado tutakupa ushirikiano kwa sababu sisi ndio wananchi wenyewe wenye mkoa wenyewe. Lakini imani yangu kubwa, sisi tutarudi, kwa sababu kazi zilizofanywa na serikali ya awamu ya 6 kwenye mkoa huu na mkuu wa mkoa anayeondoka na rasi walivyosimamia ile miradi, yani miradi yote inayokuja kule, huwezi ukasema mimi kama mkuu wa mkoa nimeleta, kwa sababu hujapigiwa kura. Sisi ndio tumepigiwa kura. Anasema nimetumwa na mbunge kuleta miradi. Tunawapongeza sana kwa hilo. Kwa hiyo naamini na wewe utafanya hivyo hivyo. Asante sana, tunakushukuru sana. Na niseme waheshimiwa, bahati mbaya leo baadhi ya wabunge hawajafika kwa sababu wana majukumu mengine ya kurudisha fomu, ndio siku ya mwisho. Manake kabla ya kuchukua fomu ilikuwa kwanza utafakari, uangalie ni nani wanaochukua kwanza, alafu ndo na wewe uone uingize kitu au usiingize. Kwa hiyo mambo yana, lakini mimi nimefurahi kitu kimoja, Mheshimiwa Daniel Chongolo, nimesikiliza huko nasikia wao mko wawili tu. Sasa kule kamati za siasa zina kazi ndogo sana. Kazi iko kwetu. Kazi iko kwetu kwenye kamati za siasa, manake sisi unakuta wagombea tuko 15. Sasa majina yanatakiwa kurudi matatu. Sasa nyinyi pale kazi ni ndogo tu, wote wanatika, alafu mnaenda kugombana wenyewe kwa wananchi. Kwa kazi imeisha. Mungu awabariki sana, tuwatakie kila laheri. Niwaombe na nyinyi wananchi wote na viongozi wote tuendelee kushirikiana. Sisi ni wabunge wenu ambao tumeshirikiana vizuri, naamini kila kitu kitakwenda vizuri. Lakini kwa mkuu wangu wa wilaya ambaye anasimamia miradi yetu, miradi mingi tumeiacha inaendelea, uendelee kuisimamia. Serikali bado iko kazini, haijasimama. Kwa hiyo mambo yanaendelea. Lakini la mwisho nitaka kusahau, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ulianzisha ajenda moja muhimu sana. Tunataka mkoa huu tuanzishe bandari kavu, na bandari kavu ndio itakaouweka mkoa huu kuwa kwenye nafasi nzuri sana kitaifa. Kwa hiyo naomba kila mmoja wetu, kila kiongozi wetu ajitahidi sana kuisimamia hiyo ajenda ili tufanikishe ile bandari kavu ikamilike na ule mradi wa kuiboresha reli ya Tazara iwe ya standard gauge, iweze kutoa mchango mkubwa, ili tunaposema ni lango la SADC mambo yaende vizuri. Basi tunaomba hayo, tutashirikiana vizuri, naamini kwamba tukiyasimamia vizuri mkoa wetu utapiga hatua kubwa sana. Nawashukuruni wote, asanteni kwa kunipa hii nafasi.